Leo tunaenda kuona kitu kizuri sana kutoka kwake.
Ndio. Kuna wasanii wengi sana wamealikwa usiku wa leo, lakini kuna baadhi ya wasanii kutoka kwenye lebo nyingine ya WCB hawajaalikwa hapa.
Yeah.
Tuzungumzie swala la wasanii wa WCB kukosekana katika usiku wa Harmonize.
Kiukweli hayo ni mambo yao binafsi, wao wenyewe wanajua kama wamealikwa au hawajaalikwa. Mimi siwezi kuwazungumzia sana wasanii wa WCB au wasanii gani, kwa sababu mimi binafsi sina timu yoyote. Mimi nipo kwa ajili ya kusupport muziki na kufanya muziki uende juu.
Yes.
Yeah.
Kitu kingine MLELA, wasanii wengi wa Bongo Flava sasa hivi wanaogopa kuachia albamu kama anaachia leo Harmonize. Unafikiri sababu nini wasanii wa Bongo Flava kuogopa kuachia albamu?
Kiukweli sijui, labda inaweza kawa ni uchumi, labda unajua na mambo mengi, labda support kwa watu, lakini mwisho wa siku msanii anatakiwa awe na album. Kwa hiyo msanii unatakiwa ujikaze kutokana na hali yoyote ilivyo, ili uwe na album, kwa sababu album inakupeleka katika platform ya kimataifa zaidi, kwa sababu hata ukiangalia Ulaya msanii akiwa na album ndio anaheshimika zaidi.
Yes, wasanii wa Bongo Flava wanasema pesa ndio tatizo, ndio maana hawataki kuachia albamu.
Yeah.
Vipi upande wa Bongo Movie? Pesa sasa hivi?
Changamoto ya pesa kila sehemu unajua, lakini tunaendelea kupambana kiukweli kwa hicho hicho kidogo, na tunaweza tukafanya kazi kama zinavyoonekana.
Bwana asante.
Asante.
Bwana Yusufu, leo tulitegemea kuna dada zetu wawili, kati ya mmoja atahusika.
Yeah.
Watu muone hata mmoja anko.
Bwana, emergency imetokea kidogo, lakini mngepata surprise ya kutosha sana, ila wakati mwingine
Bwana tuite ile milioni 100 tukajua unakuja nayo umenipa milioni 100.
bwana, imetokea emergency ndio maana imekuwa hivyo, lakini angekuwepo hapa leo.
Bwana umependeza.
Asante ndugu yangu, asante sana.
Ah, bwana msalimie Beyonce.
Ni kitu kikubwa sana na Harmonize amepiga hatua na tunaamini kabisa leo tunaenda kuona kitu kizuri sana kutoka kwake.
Ndio. Kuna wasanii wengi sana wamealikwa usiku wa leo, lakini kuna baadhi ya wasanii kutoka kwenye lebo nyingine ya WCB hawajaalikwa hapa.
Yeah.
Tuzungumzie swala la wasanii wa WCB kukosekana katika usiku wa Harmonize.
Kiukweli hayo ni mambo yao binafsi, wao wenyewe wanajua kama wamealikwa au hawajaalikwa. Mimi siwezi kuwazungumzia sana wasanii wa WCB au wasanii gani, kwa sababu mimi binafsi sina timu yoyote. Mimi nipo kwa ajili ya kusupport muziki na kufanya muziki uende juu.
Yes.
Yeah.
Kitu kingine MLELA, wasanii wengi wa Bongo Flava sasa hivi wanaogopa kuachia albamu kama anaachia leo Harmonize. Unafikiri sababu nini wasanii wa Bongo Flava kuogopa kuachia albamu?
Kiukweli sijui, labda inaweza kawa ni uchumi, labda unajua na mambo mengi, labda support kwa watu, lakini mwisho wa siku msanii anatakiwa awe na album. Kwa hiyo msanii unatakiwa ujikaze kutokana na hali yoyote ilivyo, ili uwe na album, kwa sababu album inakupeleka katika platform ya kimataifa zaidi, kwa sababu hata ukiangalia Ulaya msanii akiwa na album ndio anaheshimika zaidi.
Yes, wasanii wa Bongo Flava wanasema pesa ndio tatizo, ndio maana hawataki kuachia albamu.
Yeah.
Vipi upande wa Bongo Movie? Pesa sasa hivi?
Changamoto ya pesa kila sehemu unajua, lakini tunaendelea kupambana kiukweli kwa hicho hicho kidogo, na tunaweza tukafanya kazi kama zinavyoonekana.
Bwana asante.
Asante.
Bwana Yusufu, leo tulitegemea kuna dada zetu wawili, kati ya mmoja atahusika.
Yeah.
Watu muone hata mmoja anko.
Bwana, emergency imetokea kidogo, lakini mngepata surprise ya kutosha sana, ila wakati mwingine
Bwana tuite ile milioni 100 tukajua unakuja nayo umenipa milioni 100.
bwana, imetokea emergency ndio maana imekuwa hivyo, lakini angekuwepo hapa leo.
Bwana umependeza.
Asante ndugu yangu, asante sana sana.
Ah, bwana msalimie Beyonce.
Okay, naitwa Kitenge Comedian au Daktari Kitenge. Natumia formula ndogo tu katika kuchekesha ambayo inaitwa empirical formulation of exoneration of implicate methodization infrastructure and other cells which entails of the Bluetooth connection and other WhatsApp diagnosis. Unaangalia TOPLEVELTZ kwa exclusive interviews, maburudani mengi ni hapa hapa tu. Bonyeza hicho kitufe hapo chini, subscribe kwenye hii channel. Ai.